Asante sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa sababu umefanya jambo zuri na la maana. Taarifa ambayo nakufahamisha hivi sasa ni kupitia Instagram page ya Feisal Salum. Anaandika, ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja na kwa dhati nimeitumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Tanzania Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri kwa maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa. Sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania. Wamekuwa kimya juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu CAS ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar katika namna ya tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi bure. Unaweza kulipa kwa lipa namba, akaiweka pale na akaandika jina itakuja ni Feisal Salum hapo chini, au kwa namba hii ya simu, akataja mtandao na namba ya simu na akaandika jina itakuja Feisal Salum Abdalla, akamalizia kwa kuandika naomba unichangie, akamalizia na hashtag Zanzibar Finest, mcheza kwao utunzwa. Komenti zikawa nyingi kidogo, kila mtu kaandika lake kuhusiana na hili. Vipi kwa upande wako? Tuandikie hapo chini kwenye comment, alafu sisi tutakuja kusoma. Pia usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa East Africa Radio.